Viongozi wetu, kusema chama chetu ni watu, maana ni watu. Haya ninayoyasema, pamoja na kwamba nyinyi ndio mmenipa nafasi kuyasema, matumaini yangu ni kwamba hamtayafanya siri, kwamba mtajitahidi yajulikane kadri inavyowezekana. Kujibu mama kwa makini zaidi, wanachama wa CCM watafanya makosa. Nimeeleza huko nyuma, nazidi kusisitiza, watafanya makosa wakiwaachia kila kitu viongozi wao. Hawatafanya. Hawatafanya. Kwa hiyo wanachama wa CCM, na kwa sababu tunazungumza, tutakachozungumza ni rais wa nchi yetu, si rais wa CCM. Wanachama wa CCM ambayo watakuwa nafasi katika kujitahada za kuweza kutusaidia nani awe mgombea wao ambaye wanachama wananchi wakipenda atakuwa rais. Wanachama wa CCM na wananchi wa CCM na wananchi wa Tanzania wasiachie mzigo huu waachiwe viongozi. Viongozi wetu ni wale wanaoutaka urais. Mimi sisemi hivyo kama kwa utani utani, kwa sababu hili ni jambo la nchi. Wanataka urais. Nimeshauri tuache mizengo, tufanye namna ya kumpata mgombea wa CCM. Nikizungumza CCM, nilikuwa nazungumza kama mwanachama wa CCM. Namna ya kumpata mgombea wa CCM iwe open, wazi. Yaani uje, sio utake urais kisiri siri. Useme nataka kuwa rais, alafu uje tukuulize kwa nini. Ndio, nataka kuwa rais wetu. Huwezi kuwa rais wetu kichini chini. Ukitaka kuwa rais wetu sema mimi nataka kuwa rais wa Tanzania. Basi sasa pita pita. Pita pita. Au mimi nataka kuwa mgombea wa urais wa CCM. Basi pita. Pita pita, tukuulize kwa nini unataka. Tukupime, tukuone, tutakuwa na muda mzuri kabisa wa kupima na kuona. Tuulize bwana, tunazo nyufa hizi, wewe unazielewa? Utatusaidia katika nyufa hizi? Unaona? Utajibu naam, mimi nyufa hizi nazijua moja moja, ya kwanza, ya pili, ya tatu, moja moja nazijua. Mimi msimamo wangu barabara. Tutakupima. Tutakupima. Halafu hivyo hivyo, Tunawapima, tunawapima, wanapita, tunawaelewa elewa. Hatima yake huko atatokea mmoja huko. Lakini tumepita pita, tumewapima, tumetoa maoni yetu. Nitaka iwe hivyo. Nikamwambia fanyeni hivyo, msiogope. Acha watu hawa wapite pite, wapite pite, wapite pite, wanaotaka kuwa wagombea wa CCM, acheni wapite. Kwa wanachama, mbona kwa madiwani mnafanya? Kwa madiwani sasa mnatafuta maoni ya wananchi. Ya wanachama, nadhani ya wanachama. Ndio, wanatafuta maoni ya wanachama. Hata kwa wabunge, hata kwa wabunge wanatafuta maoni ya wanachama. Sasa kama mmekushaamua kwa madiwani mnatafuta maoni ya wanachama. Kwa wabunge mnatafuta maoni ya wanachama. Kwa nini kwa rais wa nchi yetu msitafute vile vile maoni ya wanachama? Sasa tafuteni maoni ya wanachama, msilionee haya jambo hili. Oh. Sasa hilo Paulo mmelikataa kidogo. Wamekataa kataa. Sasa wameamua, nasikia wameamua kwamba tachukua kadi, imebadilika kidogo, nachukua fomu. Kwa fomu ya kutaka nitajaza nadhani watu 250. Watu wanachama 250, wakisha nikishapata wanachama 250 katika mikoa isiyopungua 10, basi napeleka kikaratasi hiki. Alafu Central Committee, hii tunazungumza habari ya CCM. Central Committee itakaa itazungumza majina yale, alafu kama yanazidi matano itaya shortlist.
Itapendekeza matano kwenda kupeleka kwenye halmashauri kuu. Halmashauri kuu itayatazama majina yale, alafu ikiridhika nayo vema, nasikia ikipenda kupunguza inaweza kupunguza, lakini haiwezi kuongeza. Ndio, kwa sababu ndio unaweza kupunguza, wanaweza wakasema watu hawa walikuwa 10. Sisi tunaona katika badala ya huyu afadhali mngechukua yule mliyemwacha mkamweka. Wanaweza kufanya hivyo. Wanaweza kufanya hivyo. Sidhani kama itatokea, lakini wanaweza kufanya hivyo. Sasa halafu matano haya ndiyo yanapelekwa kwenye mkutano utakao mteua mmoja katika hao. Sasa tuliposikia hivyo tumejaribu kuambia sasa kama hivyo ndivyo inaelekea kwamba siku ya kwanza kabisa ambapo wanachama wa CCM pamoja na wale watakaokwenda kupiga kura na wananchi wote wa Tanzania, maana hamwendi kutafuta kuchagua rais tarishi, mnakwenda kuchagua mtu wa kuwa rais wa nchi yetu. Siku ya kwanza tutakaposikia rasmi ni majina mangapi CCM itapeleka ili mmoja achaguliwe, itakuwa ni siku hiyo National Executive itakapoyatamka. Sasa nimejaribu kuwaomba, nimesema nao wote karibu, fanyeni kipindi hiki kati ya siku ile majina haya yanatangazwa yale majina matano, siku ile yanatangazwa, na siku ile ambapo yatapigiwa kura, tupeni wiki 5 au 6 kusudi wanachama wale watakaokuja kuwapigia kura watafakari, wasikie maoni ya wanachama wenzao, wasikie na maoni ya wananchi, kwa sababu mnakwenda kuteua mtu ambaye atakuwa rais wake, rais wa nchi akichaguliwa. Kwa hiyo msipuuze maoni ya wananchi, wapeni muda, msiwaambushi wajumbe, msiwaambushi. Mnatoka hapa kwenye mkutano wa National Executive mnaingia kwenye uchaguzi, wapeni muda. Nikaeleza sababu mbalimbali za kukataa hilo. Ya kwanza, haitoshi. Ya kwanza, gharama. Gharama mwalimu, zitakuwa gharama. Gharama za kufanyaje? Gharama za kwamba kama National Executive itakuwa yuko Dodoma pale. Sasa wakikubali ninavyosema mimi, itabidi waondoke waende kwanza nyumbani, zipite wiki 5 au 6. Baada ya wiki 5 au 6 hizo ndipo waje tena. Kwa hiyo watakuja tena pamoja na wajumbe wengine. Hiyo iko gharama hiyo. Wanaona inawapa matatizo. Sasa watu wazima naona tabu sana kuikubali ile. Kama kweli mnalikubali, maana semeni kwamba hili la wiki 5 au 6 si la muhimu, semeni hivyo, lakini msiseme ni muhimu lakini gharama, kwa sababu National Executive ikutane, watu wazima wanasema jamani, lakini kweli kwa sababu tunakwenda kuchagua mtu ambaye tunataka kumpendekeza kwa wananchi, ni vizuri kweli hawa wagombea hawa wajulikane mapema kabla ya wanachama wetu. Kwa hiyo tuwape wananchi wiki 5 au 6, lakini ziko gharama. Sasa gharama zenyewe ni nini? Gharama zenyewe ni za wajumbe wa National Executive kwenda na kurudi kwao. Sasa madhali mnajua hivi nyinyi watu wazima, waambieni wajilipie. Ndio, kama ama ni muhimu au si muhimu. Kama ni muhimu na fedha hamna, maana chama ni chama. Kama ni muhimu na fedha hamna, waambieni wale, mtazungumza pale watu wazima, mtasema mnajua gharama zake, fedha mnajua tu, lakini jambo hili ni muhimu. Ni muhimu kabisa. Tulifanye, tuwape wanachama na wananchi nafasi wawazungumze hawa kabla hatujachagua. Wangeweza kulipa. Nasema hilo moja ambalo naona nashangaa sana kwamba sababu kubwa nilielezwa hiyo ndio, wala mwalimu usidhani kwamba kuna sababu nyingine, ni hiyo hiyo tu. Jana juzi nikaelezwa nyingine na mkubwa vile vile. Nyingine ya kuchekesha kabisa.
Lakini mwalimu, unajua wewe unataka kipindi kirefu watu hawa wajulikane mapema, lakini wenzetu nao watafanya hivyo hivyo.
Yaani ndio mnasemaje, hawataki wagombea wa CCM wajulikane mapema.
Nikasema lakini kusema hivyo, niliwahi kusikia mwana kiongozi wa chama kimoja anaulizwa nini sera ya chama chenu. Huyu mtu nilimwambia, huyu aliyeniambia mkubwa kabisa, nilimwambia niliwahi kusikia kiongozi wa chama kimoja ameulizwa nini sera yenu, akisema sera yetu siri bwana, maana tukieleza wataipiku chama kingine kinaweza. Sasa hii sera ya siri imekuwa jando, maana jando si sera ya siri. Sasa Paul, viongozi wa CCM wananiambia kwamba wanataka wagombea wao wawe siri. Wawe siri mpaka lini? Sasa hilo sasa, kwa hiyo sasa wameamua, nasikia wameamua siku 7, itakuwa ni siku 7 kati ya tamko hili la kwamba watano hao au wane, maana si lazima hao watano, watano au wane ambao National Executive inawafikisha kwenye mkutano mkuu ni hao, basi watatamkwa, alafu baada ya siku 7 wanapigiwa kura. Ndivyo wanavyofanya. Sasa nasema this is a terrible mistake. Paulo, this is a terrible mistake. Kama kuna mjumbe wa National Executive humu wamo, that's a terrible mistake. Kwa sababu msidhani, maana sababu nilikuwa natoa sababu mbili. Kwa kusema tupeni muda, wapeni wanachama, wapeni muda na nchi ipeni muda. Nilikuwa natoa sababu mbili. Sijui zote kama ni halali, sijui wenyewe mtaamua. Nilikuwa nasema hivi, ukivitazama vyama vyetu vya upinzani vilivyo sasa hivi vibovu vibovu, siku CCM watakapomtamka yule kwamba huyu ndiye mgombea wa CCM, huenda wamemtamka rais, huenda wakawa wamekwisha kututamkia rais wa nchi yetu. Sasa watu wasimtamke bila kupatapata kidogo maoni yetu, wasifanye ni jambo lao tu hivi, si lao, ni letu. Hiyo sababu ya kwanza niliwaambia. Ya pili niliwaambia, pamoja na kwamba vyama ni vibovu, lakini vipo. Ni vibovu lakini vipo. Kama vipo, basi mwanze kujifunza maadili ya kuwa na vyama vingi. Na kama mna vyama vingi, hamtapuuza maoni ya wananchi. Mtasema hivi, CUF watamweka nani? Watamweka fulani. Fulani hana matatizo. Chadema watamweka nani? Watamweka fulani. NCCR Mageuzi watamweka nani? Najua kwa nini mtacheka, lakini hayo nilikuwa nayasema zamani tu. Akasema lazima mjifunze kusema hivyo. Kwa hiyo mtasema bwana, kama hatukuweka mtu barabara, mtasema hivyo lazima. Lazima. Hamtalifanya jambo lile ni lenu tu la nyumbani tu, kana kwamba mnachagua tarishi pale. Mtasema kama hatukuchagua sawa sawa mtu wa kumkabili huyo fulani, hapiti mtu wetu. Lazima mfikirie hivyo. Sasa nilipokuwa nikisema ndio huko. Sasa matumaini yangu ni kwamba hili la pili sasa, mjumbe wa National Executive, hili la pili sasa mlifikirie, msilipuuze tena. Hili la pili msilipuuze tena.
Nilikuwa na vijiswala viwili vitatu. La kwanza ningependa kuchukua nafasi hii kukupongeza kwa maoni yako ambayo imetupa msingi wa kuweza kupata habari. Swala ni kwamba hivi sasa rais anayeongoza Tanzania anatoka Zanzibar, na kuna uwezekano pengine katika sifa hizi tukapata tena mtu mwingine kutoka Zanzibar. Bila shaka kutakuwa na manung'uniko. Nini maoni yako iwapo tutapata tena rais kutoka Zanzibar? Jinsi gani tunaweza? La pili, Mheshimiwa, muungano au katiba imekuwa ni moja kati ya nyufa ulizozitaja, nyufa ambazo kwa maoni yangu mimi kwamba katiba yenyewe vile vile inaonyesha ina ufa ambao inaruhusu watu kudadisi uhalali wa muungano. Uhisi kwamba ni wakati sasa kwamba swala la muungano lisiwe sera ya chama bali lilindwe katika katiba ya nchi. Asante.
Sasa mimi nilidhani swali la kwanza limejibiwa na maelezo yangu. Tazama, mimi sikubali ujinga unaosema tunapeana zamu. Najua sasa hivi hii habari ya zamu, sasa zamu ya Zanzibar imekwisha. Sasa safari hii ni zamu ya bara. Hii zamu imeandikwa wapi? Hii tumeandika wapi? Hivi kweli tungepata Mzanzibar? Nauliza Tanzania tu. Nauliza. Hivi tukapata Mzanzibar? Nimeeleza, nasema tunataka mtu hivi kweli angekuwa anapatikana Mzanzibar? Anazo sifa zote. Ila basi tu ni Mzanzibar. Tanzania ambayo nilikuwa rais wake mimi, unasema tutamkataa pamoja na kwamba anazo sifa zote, lakini tutamkataa maana Mzanzibar au Mkara. Maana vile ninavyosema huwezi kumkataa Mkara kwa sababu ni Mkara, huwezi kumkataa Mzanzibar kwa sababu ni Mzanzibar. Sasa hilo kwangu ni la msingi kabisa. Tutafute mtu mwenye sifa. Tukitokea ni msururu wake, msururu ni wa bara, wa bara, wa bara, wa bara, wa bara. Potelea mbali. Tunapeana zamu maana yake. Akitokea ni Muislamu, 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 potelea mbali. Kwani tunataka mtu, kwani tunataka popu hapo? Popu ndio hawezi kuwa Muislamu, lakini sasa rais wa Tanzania tunaweza kuwa na msururu wa Waislamu 20. Hapana maneno. Kuna maneno gani? Hatuna maneno. Tuna vigezo vingine tu basi tutakavyovitumia kumchagua rais. Basi. Sasa hilo nimelijibu. La pili lile nadhani halina haja.
Imeshajibiwa.
No. Mimi ni kusema kweli.
Last question. One last question. Well, let's decide now. Let me decide now.
Okay, fine, upesi.
So, yeah, last two questions, okay?
Ali Mkubwa.
Okay, Ali Mkubwa, yeah, Daily News.
Naitwa Mkumbwa Ali kutoka Daily News. Mwalimu, niko
Yuko nyuma.
Yuko.
Mwalimu, pamoja na kwamba ulisema hutaki kuongelea watu, lakini huko nyuma katika mikutano yako na sisi uliwahi kusema kwamba upinzani wa mara wa kisiasa hapa nchini kwetu inabidi utoke ndani ya CCM kwa sababu vyama vya upinzani ni vidogo kama ulivyorudia pia leo. Je, unafikiri kujiengua kwa Bwana Mrema kuna jibu swala lako hilo kwa namna yote?
Mimi nadhani maswali mengine nikataa kuyajibu. Basi. Kwa sababu ndio lazima nikatae kuyajibu sababu tazama, sikuja hapa kuzungumza watu. Niwaambieni mapema kabisa. So nasema niliwaambieni mapema kabisa, mtu anayedhani leo nimekuja hapa kuzungumza habari ya Mrema is a damn fool. Mimi Hapa kueleza mambo ya nchi yetu. Sasa mrema mimi. Kuna wengine anasema leo mwalimu
Mimi naitwa Mboneko Mnyaga kutoka East Africa. Mwalimu, pamoja na kwamba naomba kidogo kuuliza swali ambalo linatuhusu sisi waandishi wa habari na kazi yetu kwa kweli. Na nafikiria kwamba utaliongelea, lakini naomba tu niulize hili kwamba mwalimu, nadhani ni haki kwamba vyombo vya habari vifanye kazi ya kutunza siri za serikali wakati serikali yenyewe haitunzi siri? Halafu nilikuwa pia nina swali kuhusiana na hotuba yako kwamba ubaguzi. Katika ubaguzi inawezekana kabisa kwamba wachache wakawa na wabagua walio wengi, na ubaguzi wa wengi ukawa tu ni reaction kutokana na wachache, kwa sababu wako wachache hapa ambao wana dini na community zao ambazo mtu huwezi kuingia wala kuoa huko isipokuwa umezaliwa huko. Sasa hii naye katika nchi yetu ambayo haina dini, haina kabila, haina rangi, inaweza kuruhusiwa kuendelea. Swali langu la tatu mwalimu, nilikuwa nasema kama tutaendelea, Watanzania wataendelea kwamba hawa wawe Watanganyika, hawa waendelee kuwa Wabara, madhara yake nasema. Lakini je, kama ni wimbi ndio linalokuja hilo, hatima yetu nafikiri mwalimu, kuna jinsi ya kuzuia.
ngoja ili nitalijibu, ila mwisho nitalijibu. Ila mwisho nitalijibu. Wa Tanzania kama mnapenda kucommit suicide, mimi siwezi kuwazuia. Wame commit suicide Burundi, Rwanda pale. I can't prevent them. So if you want to do it, you can go ahead and do it. Mimi ninayo duty tu. Kama raia wa nchi, kama rais wenu wa kwanza, ninayo duty kuambieni watch out. That's all.
Last question. Last question, last one.
Mimi mwalimu naitwa Eda Sanga, niko Radio Tanzania Dar es Salaam. Mwalimu, kwa hizi sifa ulizotoa kwa kiongozi wetu watatu wa nchi hii, kwa maoni yangu huyo mtu hajazaliwa. Na si hivyo tu, lakini nakumbuka, utanisahihisha kama nimekosea, katika uhai wa utawala wako uliwahi kumgroom mtu mmoja ili atwae madaraka. Mtu huyo sasa ni hayati, na uliposikia habari kwamba amekufa ulilia sana mwalimu. Sasa ninachotaka kuuliza ni kwamba kuna ubaya gani kwa watu kuwaandaa viongozi? Kwa sababu naona tatizo moja lililopo hapa ni kwamba watu wanatoa tu madaraka, hawaandaliwi, kuona kwamba wao
Eda Sanga, can you just repeat the last part? About Hayati,
the last paragraph, kwamba kuna ubaya gani au kwa nini kuna matatizo? Ni marehemu Sokoine,
Sawa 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 sawa.
ni huyo tu ambaye namkumbuka, ambaye alikuwa groomed ili aje atwae madaraka. Sasa kuna ubaya gani kuwa groom watu ambao tunawa identify mapema kwamba wanaweza kuongoza nchi hii? Kwa sababu leaders hawazaliwi, unakuwa groomed. Sasa naomba hiyo challenge mwalimu unijibu.
Kwanza niseme lile na kwamba kiongozi niliyemweleza mwenye sifa hizo hajazaliwa. Sasa actually nimeeleza sifa ambazo lazima yupo. Hakuna hata sifa moja nimeeleza ambayo hayupo. Lazima yupo. Mtanzania committed wapo. Watanzania tu kabisa kabisa, Watanzania hawajui habari ya Uzanzibari, hawajui habari ya Utanganyika, wapo tu. Wapo kabisa. Watu wanaoheshimu katiba ya nchi yetu, wanaheshimu kabisa kabisa. Wapo. Watu wanaojua kwamba lazima uendeshe nchi kutokana na sheria, wapo, wapo chungu nzima tu. Watu waaminifu ambao hawaongeki, wapo. Wapo chungu nzima, wako.
Na kama wao wapo tu, wako chungu nzima, watu ambao pamoja na kwamba ana dini lakini anaheshimu dini za watu wengine, wapo. Watu ambao wana kabila lakini wanaheshimu kabila za watu wengine, wapo. Watu wenye uwezo wa kumwambia mkewe, bwana, sikuja hapa kuja kufanya biashara, wapo chungu nzima. Sasa sio sasa. Kwa hiyo sikutaja sifa, nimefanya makusudi sana, nimefanya makusudi kabisa kutaja sifa ambazo lazima zifikiwe na mtu serious. Wala mimi sijui kama kweli wakati ningekuwa natoka necessarily ange succeed. Sidhani. Lakini kama angekuwa yupo, that's a different thing. That's a different thing. Kwa sababu mimi sidhani kama kweli kuna mtu kama mimi sidhani kama nilikuwa na mgurumo. Alikuwa yupo, kaonekana kwamba ni mgurumo, lakini wameonekana wengine. Nao tumewagurumu.
Mpaka kesho, lakini there is always a next time, na tukipata fursa naomba.